Gari ya mwanangu hii. Eh, baba ngoja. Salamu alaykum baba.
Alaikum salam babangu, vipi hali yako?
Anashukuru babangu.
Alhamdulillah.
Ah, babangu nina shida. Tangu jana sijala. Jikokoteni tu inaburuta hivyo bona ndaa babangu. Tanisaidia vipi mwanangu we?
Baba sikatai, lakini si wajua maisha, lakini alivyo magumu.
Ah.
Mafuta juu zenyewe yampanda.
Sasa baba mafuta na mimi.
Ah, haina shida, lakini baba sio mambo yako apenda sima. Sima inahitajika mafuta kwani?
Baba ndiyo sima lakini haipatikani. Mwanangu, yani kukusomesha kote babangu, shida zote babangu, mpaka sasa bado namenya nani jikokoteni babangu.
Ah, baba.
Nachoka. Nduguyo Bakari mpaka leo ndo anithamini mimi.
Babangu shida yako ni moja tu.
Naam.
Wenzako walipokuwa wakisoma kina Bakar Saidi wale, sasa hivi angalia wako poti, wewe ulikuwa uko wapi?
Je, ikiwa babu yako hakunisomesha?
So mwenyewe kama wewe si mimi ninasoma, labda uko na bidii.
Sikuwa na bidii kipindi. Je, mimi nina wazimu ningekusomesha wewe mpaka Mungu akakukweza sasa apeleka gari?
Baba sasa ni kwa adhara kwa watu wote njiani haya.
Uyataka mwanangu, maana kama alikuwa wanifaa singeyasema.
Ah.
Ambiwa mficha bindo huwa liko lintulia, kama sikuficha.
Shika hii mia, shika hii mia, chapati pale na surwa kwa ule mama.
Kwa hivyo mimi nile chapati na surwa leo kakaange nyama na mkaza mwanangu.
Wewe una shukrani baba, shika.
Ah, nenda kale nitapewa, atakwenda niombea Bakari.
Ah, shika hizo wewe kama hutaki hizo hapo.
Bakari atakwenda niombea.
Baba hizo hapo utazokota.
Bakari atakwenda niombea.
Nachelewa kazini.
Ah, inshallah Mungu atakujaza nawe na hizo kazi zako inshallah.
Ah, haya sawa.
Ah, jamani. Yaani huenda hata hashtuki kumsomesha kote. Ah, Mungu atanilipia Rabbil Alamin. Afanya hivyo kwa kupeleka gari, mimi nasukuma kokoteni. Ah, anailipa ni Allah. Ona mwanangu, kile kishamba naona heri tukiuze.
Naam baba.
Maana sina nguvu tena kusukuma mkokoteni mimi. Nishachoka babangu, utafanya nini mwanangu?
Baba, inabidi tuvumilie baba.
Sasa vumilia mpaka lini? Na wewe wajua hali vile ziko hapa nyumbani.
Tuombe Mungu baba, at least tuombe Mungu tupate kazi at least. Nikipata kazi tutakuangalia babangu.
Insha kwa utaniangalia mwanangu, inshallah mimi nazidi kukuombea.
Afadhali.
Mwenyezi Mungu atakujalia utapata kazi ya maana mwanangu.
Amin, amin, amin. Radhi zako tu mzee wangu.
Utapata kazi ya maana. Mimi radhi na alaikum
Assalamu alaikum.
Salamu vipi boss?
salam.
Hali zenu?
Alhamdulillah.
Mzee vipi?
Baba mwanangu, mambo hajakuwa mazuri mwanangu.
Umeniahidi juzi.
Naam.
Jana nimekungojea, leo nimeona bora nije.
Baba alikuwa ataka subra pia mwanangu hapo babangu.
Mzee usiniambie chochote, pesa yangu. Wewe ni kukopa, kukopa na kukimbia.
Samani boss, vipi kwani kuendelea nini?
Huyu mzee namdai.
Eh.
Na sahihi ni siku karibia miezi mitatu. Simuoni kupita huko wala hanielezei chochote.
Ulikuwa mdai pesa ngapi?
Nataka pesa yangu.
Ulikuwa mdai pesa ngapi boss wangu?
Namdai karibia 10,000. Yeye ni kukopa na kukopa. Kila siku ni shida ni yeye.
Ukweli mzee wangu kudai.
Kweli wandai 10,000.
Isiwe shida, isiwe tatizo ndugu yangu. Basi mimi 10,000 yako nitakupatia sasa hivi. Naomba dakika 2 boss wangu.
Itakuwa vizuri sana. Itakuwa vizuri sana.
Hesabu hii. Iko sawa boss wangu?
10 kamili iko sawa.
Sawa.
Haya, nisikuone tena lakini kwangu kule.
Sawa basi ameisha inshallah.
Inshallah mwana.
Ah, mzee wangu usiwe na wasiwasi madamu mimi niko.
Mimi nakwambia mwanangu, Mungu mwanangu atakubariki.
Inshallah. Amin.
Mungu atakuwezesha upate kazi ya maana.
Amin mzee wangu.
Waona ndugu alivyonitupa. Mungu atakujalia upate kazi ya maana babangu. Atakufungulia miangaza. Nuru ya Mwenyezi Mungu itakuteremkia mwanangu.
Amin.
Nijue na mimi nijishashe.
Amin.
Na mimi mpumzikane na kazi ngumu kama hizi.
Inshallah basi mzee wangu kila kitu kitakuwa sawa inshallah. Sisi tuzidi kumwomba Mungu, tusiache kuabudu.
Inshallah kwa nguvu ya Allah mwanangu. Kabisa babangu.
Kila kitu inshallah kitakuwa sawa.
Mwenyezi Mungu atatujalia babangu inshallah.
Sasa basi acha mimi nielekee nitafute mihangaiko tupate riziki.
Inshallah babangu, inshallah.
Ah, Bladi.
Ah, brother, niambie.
Niambie. Chonjo.
Shwari tu hivi naye.
Inakuwaje?
Mambo fresh.
Walai safi.
Ndio umeingia?
Bana.
Ah, safari vipi?
Ah, walai nashukuru. Otherwise
Alhamdulillah, nashukuru pia.
kila kitu shwari tu.
Ah, ni hivyo hivyo brother.
Sasa ndio nilikuwa nampigia Waifu hapa nimjulie. Ngoja kidogo. Naam. Salamu alaykum. Niambie mambo poa? Safi wala. Haya poa. Hata ndo nimefika hapa, nilikuwa nampitia Blood kidogo alafu. Haya haina no. Sawa babe. Okay, bye. Niambie Blood.
Safi tu. Raha ndoa bana.
Hmm?
Tutamani na sisi ingekuwa tumeingia kwenye ndoa.
Ah, inshallah bro, inshallah. Wewe muombe Mungu tu. So unajua mambo ya kheri haya huwa.
Bana, amin inshallah.
Vipi wewe kule ulipo kuhusu ile mipango yako ya job? Tangu ulivyoacha kule
Wallahi ndugu yangu mpaka sasa ninavyokueleza hivi niko jobless bado.
bado?
Mungu, kama Mungu hajaleta kheri yake bado, lakini mimi namuomba Mungu inshallah yenye kheri na mimi itakuja.
Walai bro, usichoke kumwomba Mungu bro. Mimi mwenyewe hivi nikikueleza bro. So kumbuka kipindi kile nilivyosota.
Najua nakumbuka
Walai mtu hafai kukata tamaa kwenye haya maisha bro.
kweli bro.
Ushaona? Wewe muhimu rafiki yangu, mimi ushauri wangu wa bure tu. Wewe zidi kumtegemea Mungu. Ushaona? Jitahidi kuwaridhisha wazazi. Ushaona bro?
Kweli kweli
Jitahidi kuongeza kusafisha roho. Muhimu roho yako iwe safi.
kweli.
Bro, ukiishi kwenye hii dunia na moyo safi, ukiishi na radhi za wazazi, ukiishi na kumtegemea Mungu, hivi vitu vitatu ukiwa navyo bro, hakuna siku utakula ngumu bro.
Kweli.
So it means ile mipango yako ya ndoa bado imepause.
Lai kidogo kuna mitihani kidogo nitoke nyumbani.
Salamu alaikum.
Salama wallahi.
Salam. Ah.
Vipi jamaa? Mambo fresh?
Usmagwaya.
Niambie.
Mambo vipi?
Chenja.
Ahlan.
Shwari.
Fresh wallahi. Basi natoka nyumbani hivi kuangalia na kukosa, jaribu kupiga simu naye na kupata mteja.
Mzima bana. Kidogo mambo nikasema acha niende nje kidogo mpige upepo upepo. Simu hata sijui iko wapi.
Poleni kwa wakati za story, lakini iko hivi, ilikuwa kuna kazi imetokea.
Haina shida bro.
Sasa kazi yenyewe ni mambo na kompyuta.
Kazi.
Sasa mimi nikamwambia boss, ni rafiki yangu sana yule boss. Nikamwambia sasa kuna kijana wetu mzuri mtaani, mwaminifu nini, mchapa kazi. Sasa nikamwambia inshallah mimi nitakuletea aje aanze kazi hapo. Sasa kanambia ofisi yenyewe iko hapa mapembeni. Ofisi ya insurance ni mambo tu na kompyuta. Sasa inshallah kesho Jumatatu tarauka na good conduct makaratasi yako saa 1 kamili wewe pale.
Mapema mimi nitarauka. Acha saa 1, mimi saa 12 inshallah. Baada ya kuswali tu nitakimbilia inshallah.
Inshallah kila la kheri mimi nakuombea ndugu yangu.
Amin inshallah inshallah.
Usiache kabisa.
Walai safi bro. Haki ya Mungu, hiyo kitu umefanya kwa roho safi na wallahi kusema ukweli, sasa hivi nilikuwa natoka kumueleza huyu, ishi na vitu vitatu. Ishi na moyo safi, jitahidi kuwaridhisha wazazi, mtegemee Mungu. Katika vitu vinavyosababisha yani tujue mtu moyo wake safi ni sababu ulikuwa huna lazima ya kumletea huyu kazi.
Kila kumweka Mungu mbele. Naam. Kweli.
Ushaona? Lakini bro, wallahi Mungu atakulipa bro.
Amin. Sote kwa
Inshallah Mungu atakulipa bro.
Umemsevu sana huyu blood yangu, umemsevu sana bro.
inshallah.
Inshallah, shukran sana bana.
Tuko pamoja.
Haina noma bro.
Nilikuwa sijui naelekea wapi bana.
Usiache
Shukran sana.
Safi pamoja bro.
wasiwasi, usiache kuomba
Inshallah bro.
Poa inshallah.
Mungu. Mungu
Inshallah, shukran bro.
Inshallah bro.
sasa.
Mimi kesho nitafika hapo mapema.
Haina noma.
Bila wasiwasi, mwambie tu naelekezwa na rafiki yako fulani fulani. Sawa?
Sawa inshallah. Shukran boss.
Asha.
Sina kwa bro, haki ya Mungu kila kitu.
Alhamdulillah.
Hii dunia mambo yote ni mepesi. Ni watu tu kutaka kujitia shida.
Kwa sijui bana kesho nitakula nini mimi?
Ah, Mungu yuko bro.
Ha?
Hii dunia ina mwenyewe Mungu. Watu tu kujitia matafashi mengi na hayana maana yote. Lakini hamna noma bro. Sasa mimi nitaka nielekee nyumbani kidogo sababu sijaingia huko.
Sawa brother inshallah.
Nasikia hata wife amenipigia simu sasa hivi. Lakini inshallah haina noma.
Oh.
Mimi na wewe tutazidi commit.
Inshallah bro, tuko pamoja bana.
Wewe muhimu mapema kesho, omba Mungu huko. Poa bro.
Inshallah, inshallah. Inshallah hata mimi acha pia nirudi nyumbani kidogo mpate kurefresh. Nimepata habari mzuri.
Haina noma. Wewe mweleze madha basi hiyo.
Inshallah kuna shida.
Mweleze madha.
Inshallah.
Okay bro, sawa.
Poa bro, shukran. Poa poa.
Pamoja.
Ndugu yangu, mimi sikuhitaji tena kwa hii kampuni.
Bosi, nafanya nini bosi?
No, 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 no. Usilalamike sana, usilalamike sana.
Bosi, hakuna hata warning.
Hii ulitumiwa email, huku reply email. Nikakuita ofisini ukaniambia sijui uko wapi. Patrol wangu akaangalia wakasema umekaa huko na gari la kazini. Sasa wewe ni mablunders juu ya mablunders, nakupa ma second chance kila siku tu. Waharibu tu habibi.
Bosi.
Hapana, no. Hapa hatuko kufanya kazi ya charity work, ya msaada, tuko kazini. Hii kampuni imejengwa from scratch.
Bosi, lakini si hivyo bosi.
Wewe no, don't interrupt me. Usinikatize mazungumzo yangu tafadhali.
Mimi I no longer need you in this office. Tumekaa kama board na mimi kama overall nimesema it's work for you. Kwisha. I don't need you anymore.
Samahani boss, kama nilikukosea boss.
Zaidi, no, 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 no. You are fired. Sasa hiyo ushafutwa kazi, utafungua mwenyewe in your spare time, usifungue sahi.
Boss, tafadhali nisamehe boss.
Laptop, regesha laptop niliyokupatia ya kazini, regesha funguo za gari.
Boss. Boss, sina mahali pa kwenda. At least ungenipa warning.
Hebu nipe hizo funguo za gari in fact.
Boss, samahani boss.
Nipe funguo za gari.
Boss, nisamehe boss.
Hata usinipe, niweke hapa. Umenikasirisha sana.
Boss.
Out, out. No, no, no. Out.
Boss, nitaenda wapi boss?
Out. I don't care because hukujali kazi zetu zinaenda vipi.
Boss, nitarudi vipi nyumbani boss?
Ni wewe unapigiwa simu ushiki. Out. I don't need you.
Boss.
Haraka, ama nataka ni security.
Sawa.
Yes.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Hey boss.
Alhamdulillah.
Mambo mazuri?
Fresh kabisa. Naam, karibu.
Mzima? Alhamdulillah. Nilikuwa nakuja kumwona boss kidogo.
Oh, boss. Yes, hello boss. Yes, kuna mgeni wako amefika hapa. Okay. Sawa sawa. Okay, namkaribisha ndani boss. Okay, sawa sawa. Karibu ndani.
Ah, sawa, shukran. Salamu alaikum.
Wa salam, ingia habibi. Ngoja inshallah kidogo niko na mgeni nitakupigia simu baadaye. Siku zimesonga Ramadhani sasa hivi. Tutazungumza inshallah. Barakallahu fik. Mwenyezi Mungu akuhifadhi. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum. Vipi?
Sawa, hali yako?
Alhamdulillah, shukran. Ah, shukran.
Karibu habibi. Naam.
Ah, nilikuwa nimetumwa na Swaleh.
Swaleh, ndo aliniambia kijana.
Naam, naam.
Wewe ulikuwa unaitwa nani habibi?
Naitwa Abubakar.
Bakar, vipi?
Alhamdulillah, nashukuru.
Kuna neno?
Alhamdulillah.
Hapa kulikuwa na nafasi ya kazi. Nikamwambia nitafute kijana ambaye ni mahiri, ni hodari, ana heshima zake, wajua kampuni tena, si wajua tena.
Usiwe na shaka.
Sasa nafikiri shukran, marhaban, marhaban, marhaban bik.
Naam. Ah, shukran, shukran, shukran.
Sasa kama nilivyokueleza ama nilivyokueleza yeye, nahitaji kijana ambaye atakuwa ni chini yangu, maana hakuna yani mtu wa kunishikia kazi zangu nikiwa siko busy, masimu, masafari.
Naam.
Sasa sijui kama uko na documents gani habibi?
Nilikuwa nimekuja nazo.
Oh, ndizo hizi eh?
Ndio hizo.
Basi inshallah nitaziangalia baadaye, lakini hata kama sijaziangalia, you are hired.
Naam. Ah, alhamdulillah.
Eh?
Shukran.
Mabruk, mabruk.
Alhamdulillah. Shukran, shukran chief.
Hata mna funguo za gari hizi, mafuta yoyote full tank ukitaka, wewe pitia petrol station hapo nje, tutakutilia inshallah.
Naam. Sawa.
Sawa baba.
Ah, shukran.
Marhaban bik, welcome ha?
Shukran. Shukran.
Welcome inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ibn Abbas radhiallahu anhu asema thalathu ayat maqrunatun bi thalathi ayat la yuqbalu wahidatun bighairi qarinatiha. Ibn Abbas atuambia aya tatu zimefungamanishwa na aya tatu, haikubaliwi moja pasina ya pili yake. Yani na maana kwa aya hizi, kwa lugha nyingine tunaweza tukasema ni aya tatu, lakini yenye mambo sita ndani yake. Hayo sita mpaka yapatikane katika kila moja, kupatikane mawili. Kwenye mawili ama kwenye moja likipatikana moja, itakuwa bado halijakamilika. La kwanza kabisa kwenye kusema kwake ni aya ya kwanza pindi Allah tabaraka wa taala aliposema atiu llaha wa atiu rasula, mtii Allah tabaraka wa taala kisha na umtii mtume. Yoyote yule ambaye kwamba atasimama kumtii Allah tabaraka wa taala lakini asimtii mtume sallallahu alaihi wasallam, bado hajamtii Allah tabaraka wa taala. Aya ya kwanza. Aya ya pili yasema Ibn Abbas, aqimu salata wa atu zakata, simamisha swala na utoe zaka. Ina maana ya kwamba mwenye kusimamisha swala kisha sitoe zaka Bado hajaswali. Ni hakikisha kwamba kwenye kuswali kwake na atoe na zaka. Aya ya tatu ni kwenye Allah tabaraka wa taala kusema anishkurli waliwalidaika, unishukuru mimi pamoja na wazazi wako. Yoyote mwenye kushukuru Allah tabaraka wa taala lakini asiwashukuru wazazi wake walimzaa, bado hajamshukuru Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo aya tatu hizi zatupa sisi mafunzo ya kwamba kila mmoja kina haki kwa mwenzake, hakiendeki moja pasina mwenzake. Kwenye aya tatu hizi tulizozitaja, ndugu zanguni katika imani, kuna aya ya mwisho kwenye Allah tabaraka wa taala kusema anishkurli waliwalidaika, ni mwanadamu anishukuru mimi na uwashukuru wazazi wako wawili. Swala liko kwenye toa shukuru wazazi wetu. Wazazi wetu wawili, baba na mama, ndiyo sababu ambao kwamba sisi kupatikana katika mgongo wa ardhi hii. Lakini hata ukitizama katika kipindi ulichokiona utakuta ya kwamba wazazi ndio sababu ya mtu kufanikiwa katika maisha ya dunia. Kwa sababu gani iwe hivyo? Kwa sababu radhi za Mungu ziko kwenye radhi ya wazazi wawili na hasira za Mungu ziko kwenye hasira za wazazi wawili. Na haya si yangu wala si yako wala si yetu, bali ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pindi aliposema ridhallahi fi ridhal walidaini wa sakhatullahi fi sakhatil walidaini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema radhi za Allah tabaraka wa taala ziko kwa radhi za wazazi wawili, wa sakhatullahi, na maangamivu ya Allah tabaraka wa taala yako kwenye maangamivu ya wazazi wawili. Ina maana ya kwamba wazazi wako kuwa radhi nawe na wazazi wetu kuwa radhi na sisi, Mola wetu atakuwa radhi nasi. Lakini sisi tusipopata radhi za wazazi wetu hatuwezi kupata radhi za Mola wetu. Tusipopata radhi za Mola wetu sisi nkuharibikiwa, na sisi mambo yatakwenda ambavyo kwamba sivyo. Kwa hivyo ni kwamba tutafuteni radhi za Mola wetu kwa kupata radhi za wazazi wetu. Tutafuteni radhi za wazazi wetu ili tupate radhi za Mola wetu. Lakini ni kwamba fahamu, ukikosa radhi za wazazi umekosa radhi za Mungu. Ukikosa radhi za Mungu huna lengine isipokuwa kuteseka. Na wengine wasema ya kwamba yoyote yule ambaye kwamba itakuwa mwenye kukosa radhi za wazazi wake, basi yuko kwenye tabu na maisha na atasumbuka katika uhai wa dunia. Ukweli hawakukosea wenye kusema radhi ni mali na mwenye radhi hasumbuki. Husumbuki ukiwa na radhi. Tujitizame leo, ukiona wateseka sana na ukiona una tabu sana, hebu tizama radhi zako kwa wazazi wako, muamala wako kwa wazazi wako, waishi vipi na wazazi wako. Leo twadharau wazazi wetu, leo hatuna radhi za wazazi wetu, basi na sisi ndio leo tumekosa mali ambayo kwamba makubwa. Na kuwa masikini, uweza ukawa masikini, lakini haina maana ya kwamba wewe huna radhi za wazazi. Naweza ukawa tajiri, lakini haina maana kwamba una radhi za wazazi. Unaweza ukawa tajiri lakini wateseka. Unaweza ukawa masikini lakini huteseki. Mtizamo nini? Ni radhi za wazazi. Tutafuteni radhi za wazazi wetu. Ni wapi kisa kimoja kilichonisikitisha sana. Baba mmoja ana mtoto wake aliyemlea kwa shida na tabu, lakini ni kwamba kwenye kukua kijana huyu na kuwa mtu na mambo yake, ilikuwa hamthamini babake. Babake hata akiwa mgonjwa hawezi kusimama na babake, licha kuwa babake ana afya yake. Kazi ya babake huzunguka kwenye majaa na kwenye matakataka akikusanya chupa kisha akaenda akiuza. Baba huyu alikuwa mgonjwa, alikwenda kwa mtoto wake. Alipoenda kwa mtoto, mwambia, mwanangu, mimi ni mgonjwa, nipe pesa niende hospitali nikajitibu. Kijana alikataa kumpatia babake pesa. Baba akamwambia, basi nikopesha. Kijana akamkopesha babake, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kamkopesha shilingi 1000. Baba kaenda akajitibu. Baadaye baba sasa afya kurudi, aanza kuzurura kwenye majana, kwenye takataka, kukusanya chupa ili aregeshe 1000 aliyoikopa kwa mtoto wake. Mtoto kama huyu ana mwelekeo gani katika hii dunia? Na mtoto kama huyu hana mwangaza mbele isipokuwa ni giza. Na swaha yangu ni kwamba tuwatiini wazazi wetu, tuwaheshimu wazazi wetu, tuwe na muamala mwema na wazazi wetu, na tufahamuni ya kwamba tusipowatii wazazi wetu Watoto wetu hawatotutui sisi kabisa. Hilo ni jambo hilo ambao kwamba halina pingamizi na ni jambo ambalo kwamba halina shaka. Tukitaka watoto wetu kututui sisi na watoto wetu kutufanyia sisi wema, ni sisi kuwafanyia wema wazazi wetu. Mwisho kabisa nikimaliza na swala yangu, msikia Ali radhiallahu anhu asema, atwi abaka bikulli ma awsa bihi innal mutia abahu la yatawadhu. Mtii babako kwa kila ambacho kwamba atakuhusia na kwa kila ambacho kwamba atakwambia. Hakika mwenye kumtii babake ama wazazi wake hateteleki wala hasumbuki. Leo twasumbuka kimaisha, wingi wetu 99% maisha tutesi, si lengine ni sisi kukosa radhi za wazazi wetu. Turudini kwa wazazi wetu kabla hatujawakosa wazazi wetu, tupate radhi zao, iwe sababu ya sisi kupata radhi za Allah tabaraka wa taala. Namwomba Allah tabaraka wa taala tuafikie kila la kheri. Namwomba Allah tabaraka wa taala atupe radhi zake kwa kupitia radhi za wazazi wetu. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.